Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu, siwezi nikatabiria chochote ambacho sikifahamu kama kitatokea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tu niombee tu mema kwa ajili yangu na yeye.
Inshallah.
Yes, inshallah.
Sawa, Hamisa, pia kuhusiana na shemeji hapo. Wapo ambao wanadai mashabiki huko mtandaoni kwamba Hamisa analeta hizi show off ni kama vile kuwatambia maex wake kwamba sikilizeni, nimedate na rich guy sasa hivi niko hivi na napendwa kwa namna hii. Wajibu kidogo mashabiki ambao wamesema haya.
Mtu yote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mimi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu mtu yote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody, cause maisha unajua yanaendeleaga, and I can say I've moved on in a, yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Okay, wakati umeposti range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akakutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael. Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vipo actually vimeshaishia. Kwa kama nyie mlivyoviona na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yeah.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini, ni kweli
Alhamdulillah, si haba. Si haba, yes. Yeah.
kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili vitatu vingapi?
Alhamdulillah, video, yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna chochote ambacho umeanza ujenzi? Kwa sababu alisema ana kazi ya kununua magari, mbona hajengi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina, hata kama nyumba ambayo nimepangisha itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mlivyoweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Okay, ni kweli kwamba umeacha muziki, yani tusitegemee ukifanya muziki tena.
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi. Inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo.
Hii ambacho kimeendelea kuaminisha au kuendelea kufanya kazi na wewe. Hilo moja, nitarudi na la pili.
Okay. Asante sana Vido kwa swali. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua ni kwa neema zake tu ndio maana nazidi kupata madini na naendelea kupiga hatua katika maisha. Mimi naamini katika kazi na katika kitu ambacho mimi nakifanya. Sijawahi kupata kazi kwenye kampuni yoyote ambayo nikawahi kupata malalamiko, na hilo ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nathamini sana mtu akitoa ama kampuni ikitoa pesa yake, kwa sababu ikinikabidhi mimi kazi inamaanisha inaniamini, na sio kila kampuni ama mtu yote anapenda kupoteza pesa. Understand? Kwa hiyo mimi huwa nafanya kitu ambacho kampuni imeniamini ama imepata imani na mimi kwenye utekelezaji. Kwa hiyo huwa natekeleza majukumu yangu, saa ingine nafanya hata zaidi ninavyotakiwa, na hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mchango wangu kwenye Prima nadhani ni mkubwa sana, sio hata jambo la mimi kuongelea, kwa sababu ni jambo ambalo hata mtaani ukiuliza unaweza ukapata majibu. Nafanya kazi nzuri sana, nimesaidia products kujulikana, nimesaidia brand kufahamika zaidi, na nimesaidia brand ya Prima Afro kutumika kwa wanawake zaidi na kupendwa zaidi. Naweza nikasema hata kwenye upande wa nywele basi, yani Prima Afro inaongoza huko mtaani na inafanya vizuri sana. Yes.
Nice, hongera. Hiyo umeizungumza kwa kile ulichokifanyia Premier. Je, Premier imekufanyia nini wewe kuconvince Prima kukushawishi kuendelea kufanya nao kazi?
Prima.
Maana tunaona kwa mafanikio tu ya nje hadi una range sasa hivi nyingine ni sehemu ya Prima. Ni Prima ama
Imenisaidia vitu vingi sana. Kwanza kabisa nikiwa kama mwanamke, kama mama, imenisaidia kwa sababu ya hela. Mkwanja ni mzuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapofanya kazi, tunapokea mshahara, tunaweza kutekeleza baadhi ya mambo yetu huku na kukidhi mahitaji, basi inakuwa haina budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Kwa hiyo Prima ina mchango mkubwa sana katika maisha yangu.
Nice.
Yes.
Nimekuuliza hilo kwa sababu wengine ulipopost umenunua Range wakawa wanashangaa huyu anatoa wapi hela au kaongo ama nini ama nini.
Yaani mtu akiuliza mimi natoa wapi pesa, labda huenda akawa ni kipofu. Kwa sababu kila mtu ambaye ana macho anaona safari yangu yote ya upambanaji. Kwa hiyo ikifika sasa hivi stage kwamba mtu anauliza kwa anatoa wapi pesa, it's very surprisingly even to me, 'cause juhudi zangu zinaonekana, ninaamini hivyo, and hazijaanza kuonekana leo, zimeanza kuonekana muda mrefu sana. Kwa hiyo labda tu mwenyewe awe na sababu zake nyingine, lakini sio kama haoni, na imani kwamba anaona. Yes.
Tuna makampuni mangapi sasa hivi tukiunganisha na hii ya Prima?
Mengi sana. Mengine yanakuja.
Actually, labda niongezee kidogo kidogo. Tumalize utata. Huyu ndo influencer namba 1 East Africa na kati kwenye ranks kwa upande wa wanawake.
Wanawake, msikize manager Vido.
Kwa hiyo mafanikio yake unaweza ukayarank kuanzia hapo. Unajua mafanikio ya influencer wote yanatokana na engagement anazopata. Unaona makampuni yanaona results.
Yes. Yes.
Hawezi kucheat kwenye album.
Kwa
So yeah.
Very true.
kutusaidia ina maana na kampuni zaidi ya ngapi ambazo zina
Sasa hivi tuna makampuni zaidi ya 7
Nyingi sana.
sawa.
ambayo tunafanya nao kazi,
Yes.
Na yote yanamlipa vizuri kama Prima.
yes, kuanzia mwaka kabisa ndo alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yes.
Jina la Mobetto kweli limetokea huko au hilo jina lilitokea wapi?
Jina la Mobetto ni jina la ukoo. Story yake kidogo ni ndefu, lakini jina la Mobetto ni jina la babu, lakini upande wa bibi mzaa mama. Sitaki kuanza kuongea habari za familia hapa kwa sababu ni ndefu, lakini mimi sikulelewa na my dad. Mimi nililelewa na babu yangu marehemu, alikuwa anaitwa Mobetto. Huyo ndo alonilea na kunisomesha mpaka baadaye mamangu alipokuja kuolewa nilivyohamia kwa mama yangu. Kwa hiyo ni jina la babu yangu, Mwenyezi Mungu ailaze, aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi, na ni mtu ambaye yani so far ni binadamu ambaye nimewahi kumpenda sana, yani sana sana. He's my favorite babu, yani he's my favorite grandfather. Yes.
Zuchu anamalizia.
Yeah, so hayo mengine sijawahi kukutana na mtu ambaye hayupo kwenye familia yetu ambaye anaitwa Mobetto, ambaye nikikutana naye ni jina la familia, haiwezi kutokea.